Taste ya YY ya wasichana wa kwanza na huyu ako nayo saa hii. Kitu naweza sema YY anapenda wasichana wa SDA. Lakini taste yangu na huyo jamaa. YY kitu unataka kujua we kama wewe ni msichana na umekrashia YY na unangoja siku moja atakupenda, anza tu kuwa MSDA saa hii. Unaona, sasa unajua tu alafu YY anapenda tule tusichana tulikuwa tu SDA alafu tukaribika kidogo because hata ule wa kwanza alikuwa na nose ring, vitu wasichana wa SDA wapendi. Lakini sasa hata ni mwanaume mwingine YY na wa SDA hivi chanda na pete. Eh. Taste yake nimeshajua SDA girls, SDA YY ni SDA, SDA girls, SDA girls. Hiyo taste yake. So kama wewe ni msichana mweupe pale haukuli pesa ya YY. Taste yake ni nyeusi nganganga, lakini ni mzuri. Mi napenda watu kama YY because sisi wote wanaume hatuwezi penda wasichana na category moja. So ndo hao wengine unaona sasa, unaona wale wasichana wanakulanga wanaume pesa wanawatoroka. Tunajua wengi wanakuanga light skin, nao uma light skin wao, unajua mama kucha ndo wanajionaga hao tu ndo wanaweza kula mwanaume pesa wapate ma opportunity waende. Lakini ni poa, tunashukuru Mungu kwa watu kama YZ. Unaona ule mwingine ule ex wake ule wameachana na yeye, alimnyorosha pia hivyo vizuri, akapata opportunity na yeye, so ni mzuri pia. Mungu atengeneze wanaume kama YZ ndio wasichana wengine wapate opportunity because hii ni kitu mzuri imefanyika. Si msichana mweupe amekula pesa ya YZ, si msichana mweupe amekula pesa ya YY akatoroka nayo. Hakuna msichana mweupe na hizo ndo tunasikianga ukisikia ule msee alikulanga ule msee alimtumia kama opportunity akakula do yake akaenda. Tunaona we expect msichana mmoja mweupe mrefu anatoshana sijui ajani, msichana anakaa kaa vifedule, yani hiyo unajua hiyo kaliba, makucha refu, picha zake IG yani tusichana lakini because of God kutengeneza wanaume kama YY wale wako na taste different na mtu kama Sabato na mtu kama Willy Paul na mtu kama hawawezi penda hao wasichana. Sasa hiyo taste yao pia Mungu anapatia YY pesa ndo wasichana wengine pia waomoke. Hey, juu hata nimesema test ya Willy Paul kidogo naangalianga sawa, tule tusichana tunapigwanga na Willy Paul ni tufedule, lakini ukituangaliaga unaona ai, hata hii mimi nikiangalia hii inaweza piga, lakini ukiangalia tule YZ anapiga, hata ukiangalia saa ingine unaweza sema skip mm. Like watu wako different, so kila mtu ako na taste yake, like hii napenda, but mi napenda kitu YZ anafanya, amekuja tu na hiyo new catch na akaianika hapo nje na akasema tuende nalo, like hii ndo new catch yangu, huyu ndo yuko sahi, ule mwingine. Na unajua at the end of the day nimeona YY akisema wako wameoana, so legally enyewe pia msichana saa ingine, wasichana kuweni na akili, ndo unapatanga hiyo ni point ingine, unapatanga utu tusichana tukonda tuko hivyo turefu tukonda tu brown skin nini, wanatokanga na vitu za material yani ingekuwa ni msichana mwingine au tunajua hawa tunajua tabia zao ni hizo kukula wanaume, angetoka hata na nyumba hata na biashara. Sasa msichana mwingine hapa, wewe umetoka tu na kia gari, hauoni kama hiyo ni kitu jambo unafaa ufikirie sana kimaisha yako? Kama umetoka tu na kia gari, hakuna kitu ingine because hamkuwa mmeoana kikaratasi. So nyumba YZ alijenga hiyo pia ni kila kitu yote because tunajua Y ako na pesa kukushinda na Y ako na mali kukushinda. So unajua hiyo pia ndo nyi wasichana wengine madark skin kidogo mnafaa kulala kwa hawa wasichana weupe, hawa wamezoea hiyo tabia. Toka na kitu hata ukiangalia hivi ukitoka hivi, yani ukiangalia na hiyo kitu umetoka kwa hiyo relationship umezalia mwanaume, because tena ukishazaa already umetoka kwa ndoa, umeshindwa kuvumilia ndoa kama mwanamke, unakuanga tu yani sasa umekuwa umejiweka single mother, umejiweka independent woman, na tunajua watoto wengi wale wanalelewanga hivyo wa turn out kuwa wazuri because hii kitu kama hata kama ni YZ, YZ tunajua ni mwanaume na anakubalishwa kuswagana nje, unanipata? Kitu hafai kufanya ni kupiga mwanamke. Tunasemaga ile kitu mwanaume hufai kufanya ni kupiga mwanamke. So we all know why hakupiga huyo msichana. Ni msichana tu moto ili nini na kierere na labda ikusi yake ilianza kuitisha. Unaona, sasa at the end of the day mtu ataumia ni mtoto.
Mtoto ndo ataumia because sasa unajua hata kama baba ana chip in anakuja, kuna ile kitu sisi generation ile, kuna not hii generation, kuna kitu ile mtoto amelelewa na both parents anakuanga nayo, na mtoto amelelewa na one parent, either mama ama baba anakuanga nayo. So hii kitu inakuanga important, inakuanga important, inakuanga muhimu. Lakini hata tukikaa hivi chini, hata tuseme kama tukienda tunasema tunajadili kesi ya Y na huyo Maria, Maria, of course hatuwezi side na Maria because kitu tutauliza ni Y alikuwa nakupiga, yes or no? Jibu hapo, yes or no. Y alikuwa nakupiga? Hiyo ndo swali utaulizwa. Utaulizwa hizi vitu mingi ati oh, alikuwa anashika simu. We kwanza umetolewa tu huko hiyo pali tu ulikuwa huko, ulikuwa tu msichana wa kifedule, ukakuja ukaoneshwa mboka, ukaoneshwa hadi kufanya advertisement, ukaoneshwa hadi kulipwa na hizo manini zote. Niko sure kama si wae ungekuwa hapo pali huko, lakini sasa ukakuwa tu msichana wa kifedule. Yeah. But hiyo si point yangu. Mi narudi kwa ile kitu ya kwanza nilisema, Hawa wasichana hii type ya Y anapenda, nimekuja kuona na nikasema, hey, mi bro, mimi na wewe tuko na taste different. Eh, hey, eh. Yaani wewe umesema, lakini ni poa Y, saidia ama SDA. Nasikia poa vile mjamaa unapenda wasichana wa SDA because kama utawapenda wataenda wapi? Unajua kama if you won't love them where will they go? Because wanaume wote wako na no, tuseme 60% ya wanaume wako na pesa wanapendanga kaliba ya wasichana wanakaa hivi. Najua nao ndo wamekuwa wakikula pesa za wanaume. So wewe kama YZ, kama utapenda hawa wasichana wa SDA wanakaa vile wanataka, yani wanakaa tu na wasichana tu, lakini hawa watu sikiangi stori zao, wamekula kula watu pesa kama wasichana weupe wale tunaonaga huku. Oh, msichana amekula huyu pesa, oh, msichana amekula huyu pesa. Unajua hawa tusikiangi stori zao. So YZ, mimi napenda kucongratulate sana because you have done a good thing. Unapenda ile percentage ya wasichana wale watu wengine huwapita, lakini boy, nini type yako my friend, hey, type yako ngori kidogo, type yako ngori, type yako ngori kidogo, hey, mi sikubaliani nayo hata kidogo. Wee! Lakini hizo type kama utu tusichana, lakini kama utu tusichana ndo tunakaa hivyo, tumeanza kukua na hii kiburi. Utu tusichana tulikuwa tunafikiri sawa ni tu dark skin, short hair, hawakai wako na mambo mingi. Sasa kama huyu ule wa AUX wa YZ amekuwa amefanya hivi na akaonyesha hii kiburi, sasa ni wasichana wagani wazuri? Ni wasichana wagani ni wazuri? Sasa ni wapi ndo tuko safe? Ni wapi ndo utasema wasichana ndo tuna settle now? Because mkiangalia ex wa YY alikuanga PDG. Yani msichana ule mnaona dark skin, ana mambo mingi. Alianza kutembea na tule tusichana twa Butita, mambo ikaharibika. Mambo ikaharibika. Alianza, unajua Butita ameandika tu tusichana tushebedu wote. Eh. Sasa alianza kutembea na tusichana twa Butita, ndo hapo sasa. Juu sasa tuko safe wapi? Because mimi nilikuwa najua utu tusichana tunakaa hivi kama tu simple, tumenyoa nywele tu SDA, utu ndo twakuwa wife material, utu ndo watatu sumbui. Lakini sasa kitu huyu msichana ametuonesha hadi tunashangaa sasa ni na wasichana gani wamebaki wazuri. Siku hizi unachezwa hadi na kipofu, wasichana gani wamebaki wazuri? Unajua kwanza Maria anafaa kusuiwa because mi ningekuwa hii community ya wasichana wengine dark, tungeshikana tusue Maria Maria because what is Maria trying to do? Maria anajaribu kutuharibia market, kuonesha watu sisi ni wasichana wabaya. Mngeshikana hivyo msue Maria bana, hmm? Mngeshikana hivyo hivyo nyi wasichana, hiyo type ya Maria, hiyo short hair dark skin, mshikane hivyo msue Maria, hmm? Juu anawaharibia jina. Sasa ni wapi mko safe? Where are you guys safe bana? But iko tu.